Amen, amen. Bwana asifiwe wapendwa wetu wote, na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku, na kasoro siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Basi leo ni siku ya baraka kabisa, ni siku njema kabisa. Tunamshukuru Mungu kwamba tunapata kibali kingine kuweza kufundishwa kipindi cha leo na si mwingine bali mwanzilishi wetu wa Umoja Church, Pastor Absalom Nasuwa, naye atatufundisha kipindi cha leo ambacho kina kichwa cha habari kinachosema Nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Kipindi hichi najua kitakuwa ni kizuri na wengi tutajifunza, lakini kabla sijaendelea zaidi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana dada Priska kwa ukaribisho, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study ambacho kama unavyofahamu kinaletwa kwako kwa hisani ya makanisa ya Umoja makao makuu pale Dallas na kufikia pale pale ulipo dunia nzima. Kwa hivi sasa line zipo katika mute kama kawaida. Tunakuomba vitu viwili. Cha kwanza tunakuomba tafadhali endelea kuwa shemasi. Shika ile flyer ama ile invite, ile reminder, ile kukumbusha wewe katika kipindi. Tumia nafasi hii basi kuituma kwa watu watatu popote pale po duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa Umoja kipo hewani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tunaomba basi ukae vile vile katika mkao wa kujifunza, kwa maana uwe na Biblia yako ili ikiwezekana cha kuandika na cha kuandikiwa karibu na wewe, ili uweze kujifunza somo hili kubwa, somo ambalo kwa kweli imekuja kwa wakati na somo ambalo wengi linatutatiza. Nikisema linatatiza kwa sababu najua kwamba kila mtu kwa namna moja au nyingine, wakati una question vitu vyako, but vile vile umeanza ku question na vingine ambavyo labda si vyako. Somo linaitwa Nitajuaje Mungu Ameacha Kunitumia. Nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Na kama alivyosema dada Priska, basi kwa siku ya leo tuna baraka ya kuwa naye baba mbeba maono makanisa hayo moja, Pastor Absalom Nasuwa. Ni mmoja kati ya wachache sana ambao kwa kweli hawahitaji tena introduction, lakini bado nitaendelea kusema kwamba ni baraka kwa kweli kuweza kuwa naye katika kipindi chetu hiki. Niseme kwamba ni kipindi chake vile vile kwa sababu ni mwalimu wa kwanza wa Bible Study ya Umoja, na vile vile tunapata nafasi ya kuweza kuwa naye at least mara mbili mara tatu kwa mwaka kutokana na ratiba zenyewe za kipindi. Kwa siku ya leo basi tumepata nafasi, tutakuwa naye katika series hii, niseme part moja. Kwa hivyo utapata nafasi ya kusikiliza kwa makini kabisa, na kama kawaida basi tutapata nafasi ya maswali na majibu dakika 43 kuanzia hivi sasa. Basi kupoteza muda zaidi, naomba nimkaribishe moja kwa moja mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, katika somo hili la Nitajuaje Mungu Ameacha Kunitumia. Kumbukumbu 28:1 ndio ambayo itakuwa inatuongoza. Hicho ni cha kwanza, mengine atakumalizia mwenyewe. Karibu mchungaji Nasuwa. Inawezekana yupo katika mute, nilimsikia awali, ngoja tu refresh mtambo wa kumake sure kama bado yupo.
Amen, nimerudi.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, mtumishi wa Mungu Jerry, mtumishi wa Mungu Hilda na mtumishi wa Mungu Jim kwa kazi kubwa mnaoifanya, na pia nimshukuru Mungu kwa neema alionipa siku ya leo ili niweze kufundisha somo hili ambalo tumelipa kichwa kinachosema Nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Taomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kujifunza kutoka kwako. Tunaomba Mungu ukaseme nasi kwa lugha nyepesi tutakayoielewa, katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza inasema, Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Sasa takwenda kwa haraka kwa sababu tuna session moja ya siku ya leo. Ukisoma hiyo kumbukumbu kama nilivyoiweka hapo, tunaona kitu kimoja ambacho Mungu anasema ili aweze kututukuza au ili aweze kututumia, ili aweze kutembea na sisi. Anasema jambo moja kubwa, ni pale utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya anayokuagiza. Sasa mkataba wa kwangu na Mungu, mkataba wa kwako na Mungu umesimama katika kumsikia na katika kutenda. Ndio mkataba wenu uko hapo. Kwa maana nyingine, usipomsikiliza utaweza kutenda. Hiyo nimesema nitoe mwanzoni hapo. Lakini katika hili somo letu kuna vipengele vinne. Nitaongea kipengele kimoja kwa sababu leo nitaongea kipengele kimoja, na siku nyingine ikitokea bahati mbaya mhubiri kutoka Tanzania hajaingia, basi nitaendelea. Nitakuwa natengeshea hapo tu. Sitamwombea mtumishi labda akosekane, lakini akikosekana basi ujue nitaendelea hapo nitakapoishia. Kuna mambo manne ambayo kwenye somo hili utayapata, na leo utapata labda jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kujua kama Mungu ameacha kukutumia, ambayo ndio title yetu. Lakini jambo la pili ambalo utajifunza ni kujua kama Mungu amewahi kukutumia. Kujua kama Mungu amewahi kukutumia. Jambo la tatu, kujua kama Mungu anaweza kukutumia tena. Maana yake alishakutumia, akaacha kukutumia, je, anaweza kukutumia tena? Lakini jambo la nne ni kujua ni wapi Mungu anataka kukutumia. Kujua ni wapi Mungu anataka kukutumia. Sasa utajua kama Mungu ameacha kukutumia kwa sababu unajua alivyokutumia hapo mwanzo. Sasa kama unajua Mungu aliyokukutumia mwanzo, then utajua kama Mungu anaendelea kukutumia au haendelei kukutumia. Na ukiliangalia hili somo kwa haraka, unaweza ukafikiria ni somo ambalo linamlenga mtendakazi kama mchungaji, kama mtume, kama mwalimu, kama kiongozi wa kikundi au kiongozi katika huduma. Unaweza ukaliangalia katika picha namna hiyo. Lakini hili ni somo ambalo linamhusu kila mtu anayejiita Mkristo. Kila mtu anajiita Mkristo. Sasa kwa ufupi kabisa, nikianza kujibu labda kichwa chetu kinavyosema, nitajuaje Mungu ameacha kunitumia? Kitu kikubwa ambacho kitakuonyesha kwa sasa Mungu ameacha kunitumia au kukutumia ni dalili. Dalili ni kitu kikubwa sana ambacho kitakuonyesha kwa sasa Mungu ameacha kunitumia au bado ananitumia. Dalili ni mlango wa tahadhari. Kwa lugha nyingine, dalili ni mlango wa tahadhari au ni fursa ambayo Mungu anakupa ili uweze kufanya uamuzi sahihi kabla jambo alilokusudia au lililokusudiwa kutokea. Hiyo ni dalili. Kwa hiyo kumbuka, Dalili zitakuonesha, zitakuthibitishia, zitakudhihirishia kwamba Mungu ameacha kukutumia au Mungu bado anakutumia. Dalili. Sasa ukisoma ile Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 11. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Sasa unaona hapo, kabla hatujaingia ndani kwenye fundisho letu, unaona Bwana anaweza akaacha kukutumia endapo amekupa assignment yoyote ile, iwe ya kufagia kanisani, iwe ya kupika chai, iwe ya kupika mandazi, iwe ya kukaribisha wageni, iwe ni assignment yoyote ile ambayo unaifanya kwenye nyumba ya mfalme, unapoacha kuifanya. Sasa anasema nimejuta, kwa nini nimemtawaza Sauli kwa mfalme. Sasa watambuzi wa maandiko wanajua Samueli alikuwa anampenda sana Sauli, alikuwa anampenda sana, na ndio maana aliweza kulia usiku kucha akimwombea ya kwamba Mungu amrehemu Sauli, lakini Mungu akasema nimeshamkataa. Ukienda mlango unaofuatia, mlango wa 16 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema hivi, hapo hapo Samueli wa kwanza 16, 13 na 14 inasema, ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14 inasema hivi, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Naona sasa hapa kama nimekwenda direct sana. Daudi aliyopakwa mafuta kuwa mfalme, Biblia inasema roho ya Bwana ikamtoka Sauli, na Sauli akaingiwa na roho ya kawaida, roho ya kipepo imemtoka. Mungu ameacha kumtumia Sauli, ana ushirika naye, amevunja mkataba. Kile kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Sauli aweze kutumika na Mungu, sasa kile kitu kimeondolewa na kile kitu kimewekwa kwa Daudi. Mungu ameacha sasa kumtumia Sauli. Sasa tumeanza kuona hali inavyokuwa Bwana akiacha au Bwana akikuacha. Sasa ukija katika hali ya kawaida, labda uje kwenye mambo ya michezo, ukiwa unadhaminiwa na kampuni fulani, labda tumchukulie mfano Tiger Woods, alikuwa anadhaminiwa na makampuni mengi, Nike na kampuni zingine, lakini the moment ambayo alikosea, alitofautiana na watu wa Nike, mkataba wao ulivunjika pale pale. Na mkataba unapovunjika, ukivaa au akivaa jezi ya Nike anavaa kama mtu mwingine wa kawaida, hatambulikani. Marupurupu yote na mambo yote ambayo yanaendana na ule mkataba yanatolewa pale pale mara moja. Na hii mtakuwa mmeona kwenye mambo mengi, mikataba inapovunjwa. Wewe ni mkataba umeweka na kampuni ya Coca-Cola, ukakosea, wanakunyang'anya.
Ule mkataba wote unafutwa. Wanasema mkataba ulifutwa, kwa hiyo hawakutumii tena, wewe sio chochote kwao. Ukikutana njiani na watu wa Coca-Cola wanakuona tu kama mtu ambaye uliwahi kuwa na uhusiano naye au mna uhusiano nao, wanakuachilia mbali. Kwa hiyo unapokuja kwenye mambo ya kiroho, unapovunja mkataba wako na Mungu, Mungu anaanza kukutumia. Na cha kwanza anachokifanya, anatoa kile kitu alichokuwa amekiweka ndani yako. Na ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 11, Daudi anajua experience ya kuondolewa Roho Mtakatifu, kwa sababu aliona jinsi ambavyo Sauli alipoondolewa. Alipoondolewa Sauli Roho Mtakatifu, roho za kipepo zikaingia pale. Na ukichunguza maandiko chini yake utakuja kuona Daudi akaja akachukuliwa kwenda kumpigia zeze mfalme. Mapepo akipanda, Daudi anamwimbia nyimbo, mapepo anashuka, anashuka. Ilikuwa sasa ni mtu wa kutembea na hali ya namna hiyo. Mapepo anapanda, yanapigiwa zeze na Daudi, yanashuka. Tayari sasa amekuwa mtu amepagawa na mapepo. Ile roho ya hekima na maarifa na ufahamu na kila kitu ambacho Mungu alikiweka kwake amekitoa, sasa kiko kwa Daudi. Amekuwa ni mtu wa kawaida. Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka, hana tena thamani, ni kama nzi au kama nyuki ambaye mshale wake umeshatoka. Anaweza akapiga kelele tu, lakini hana anachoweza kufanya. Sasa kwa vile Daudi anajua hiyo, Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 11, anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Hapa unajua ni pale Daudi alipokuwa amekosea. Alipokuwa amekosea Daudi, sasa anaanza kulia kwa toba mbele za Mungu. Lakini cha kwanza anachomwomba Mungu, anamwambia usiniondolee roho yako mtakatifu. Kwa sababu gani? Ana experience ya Sauli. Alipoondolewa Roho Mtakatifu, Sauli alibaki akawa ni mtu ambaye amepagawa na mapepo. Hawezi akafanya jambo lolote tena. Anaishi kwa dozi ya kupigiwa zeze. Roho Mtakatifu anaondoka. Na huyu sasa ndio mtu ambaye anashikilia mkataba wetu na Mungu. Yesu alipoondoka kwenye Yohana 14, anasema nakwenda kwa Baba, lakini nitawatumia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu, atawaelekeza, atawafundisha, hatazungumza mambo yake. Kila atakachozungumza atakuwa amekisikia kutoka kwangu, na kila ambacho amesikia kutoka kwangu nimekisikiliza kutoka kwa Baba. Alafu anasema msimtie kisirani Roho Mtakatifu, huyo Roho wa Baba, hata msimtie kisirani. Yesu anatupa tahadhari, anawapa tahadhari mitume. Huyu Roho Mtakatifu atakayekuja sio kama mimi, msimtie kisirani. Sasa Daudi anapoongea na Mungu anamwambia, naomba tafadhali, chonde chonde, usiniondolee Roho yako Mtakatifu. Roho yako Mtakatifu naomba uniachie, usimwondoe Roho Mtakatifu. Yeye sasa ndio anaweka ile bridge kati yetu na Mungu. Yeye ndio anakaa kutuongoza, anatuelekeza. Akiondoka yeye, basi unakuwa ni mtu wa kawaida, hauna nguvu tena, umeachwa na Mungu. Roho mbaya zinaingia ndani yako na huwezi ukafanya jambo lingine la kimungu. Sasa kama nilivyosema, dalili ni kitu muhimu sana. Sasa dalili za kujua Roho wa Bwana ametoka au anataka kutoka na roho mbaya zinavyoanza kukutawala au kukunyemelea ni zipi?
Dalili gani utaziona? Dalili ya kwanza, matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida. Matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa. Ukianza kuiona, ujue sasa Roho wa Bwana ametoka au anataka kutoka, na roho mbaya zinaanza kukutawala au kukunyemelea. Matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida, na nitakupa mifano yake. Kuna vipengele kama 7 takwenda kuzungumza katika hii pointi ya kwanza. Matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida. Unaanza kuona kwamba kwani tatizo ni nini? Unaanza kufikiria moyoni kama nimepotea njia. Unaanza kuona dalili fulani fulani. Sasa dalili ya kwanza, unaanza kukubaliana na baadhi ya vitu moyoni mwako ambavyo ulikuwa unaviona haviko sawa. Na hapa nitakupa mfano wake wa kwanza. Kisoma Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 10 kwa wakati wako, utasoma habari ya Sulemani. Sulemani najua alitokewa na Mungu. Mungu akamwambia, unataka nikupe nini Sulemani? Sulemani akasema, naomba unipe hekima ya kuingia na kutoka katikati ya watu hawa. Mungu akamwambia, nimekupa hekima na utajiri nitakupa. Ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 10, Sulemani alipoanza kuoa wanawake wengi, alioa wanawake wengi akafika 700, akaona itoshi, akachukua wengine wa pembeni ambao ni michepuko, labda kwa sasa hivi tunaweza tukasema 300, 1000. Jambo ambalo hawa wanawake walifanya, baadhi yao walimchukua Sulemani akaenda kuabudu miungu ya kigeni, alianza kuabudu shetani. Sulemani akatoka kwenye kumwabudu Mungu ambaye alimpa hekima, alimpa maarifa, sasa anaanza kuabudu miungu mingine. Na maandiko yanatuambia mara mbili Mungu alimwonya, maana ya Sulemani, achana nayo mambo. Biblia inasema Sulemani hakusikia, ameingia sasa kuabudu miungu mingine. Na ndio maana sasa unakuta Sulemani pamoja na hekima yote alionayo, unakuja kukuta wanapozungumza wazee wa imani kwenye kitabu cha Waebrania, kwa imani Enoko alifanya hivi, kwa imani huyu alifanya hivi, kwa imani alifanya hivi. Hakuta habari ya Sulemani, alifanya chukizo kubwa sana, na Mungu akamwambia, kwa sababu hiyo ufalme utaugawanya mara mbili, porsheni moja nitampa mjakazi wako, mtenda kazi wako, nitampa tena ufalme. Na unakuja kujua sasa, baada ya Sulemani kufariki, Mungu alimwambia, hili nitalifanya kwa mtoto wako, sitafanya kwa Sulemani, nitalifanya kwa mtoto wako. Akaja akafanya kwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa mtoto wa Sulemani. Alipochukua ufalme Rehoboamu, makabila 10 ya Israeli yakaenda kwa Yeroboamu. Kumbuka kuna Rehoboamu na Yeroboamu. Makabila 10 yakaenda kwa Yeroboamu ambaye alikuwa ni mtunzaji wa nyumba tu, mfanyakazi wa kawaida. Makabila 10 yakaenda kule. Makabila mawili, Yuda na Benjamin, yakabaki mikononi mwa Rehoboamu. Ufalme uligawanywa mara mbili, na hii ni kwa sababu Sulemani hakumsikiliza Mungu. Hakumsikiliza Mungu, akatolewa kwenye mpango wa Mungu. Jambo la pili ambalo utaliona, matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida. Jambo la pili ambalo utaliona katika point hiyo, ulikuwa na desturi ya kuomba na kusoma neno la Mungu mara kwa mara, lakini hivi sasa hauna huo mzigo tena na haikupi shida. Ulikuwa ni mtu unasoma maneno ya Mungu, ulikuwa ni mtu unaomba, ulikuwa ni mtu unafanya mambo mbalimbali, lakini sasa hivi huo mzigo hauna tena. Unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza ukawa unashiriki prayer line, Bible study, unaweza ukafanya hivyo, lakini ule mzigo ambao ulikuwa nao before unaanza kuona haupo tena. Hiyo ni dalili ya kwamba Roho wa Mungu aidha ametoka au anataka kutoka, na roho mbaya za kunyemelea. Nilipata mgeni siku moja hapa ofisini kwangu, alikuja kunitembelea. Alipokuja hapa kwenye ofisi yangu, nakuwa na kahawa mara nyingi, nakuwa na majani ya chai. Mgeni akija naamua kuwa mkirimu, na Biblia imesema tuwakirimu wageni. Japokuwa wengine wananiambia mchungaji, inakuwa kama ni uchafu uchafu hapo, unakuwa na vitu vingi, lakini nasema hii ni kwa ajili ya kukirimu wageni. Biblia imesema tukirimu wageni. Na sasa huyu mtu aliponitembelea, nikatengeneza kahawa mara moja, nikachemsha maji kwenye birika langu, kuchemsha maji mara moja, nimeweka kahawa, nikawa naomba. Na mtu akaniambia kitu cha kushangaza sana. Akasema, ninakutana na watumishi mbalimbali, ninakula nao, ninakunywa nao, lakini wewe ni mtumishi pekee ambaye nimekuona unaombea chakula. Akaanza kuwataja fulani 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 fulani, akawataja wengi sana. Akasema nimekuwa nao, sijaona wakiomba. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuomba kwake kilikuwa kama ni breaking news. Kuona unaombea hata chai. Tunakwenda kwenye mabuffet, tunakwenda kwenye marestaurant makubwa, sioni watumishi wa Mungu wakiomba. Sasa ni dalili, unaanza kuona mambo ya kuomba, mambo ya kusoma neno la Mungu, unaanza kuona ya kawaida, hauoni sababu ya kusoma. Ulikuwa unasoma kila siku chapter 1, chapter 2, sasa hivi husomi tena. Ulikuwa unakaa pengine na familia mnaomba pamoja, sasa hivi unaambia tu watoto nendeni mkaombe wenyewe huko, hamna tena ule mzigo wa kuomba. Ni dalili mbaya ambayo lazima mtu uwe macho. Tatu, kumbuka niko kwenye kipengele kinachosema matendo ambayo yalikuwa ni chukizo kwako yanaanza kuwa ya kawaida. Hiyo ni ishara kwamba basi dalili za kujua Roho wa Bwana ametoka au anataka kutoka, na roho mbaya zinapoanza kukunyemelea, kukutawala au kukunyemelea. Pointi ya tatu, Mungu alikuwa anazungumza na wewe kwa njia ya ndoto, mambo yanayohusu kazi yake, lakini sasa hivi hupati ndoto za namna hiyo tena, na zinazokuja hazikuleti karibu na Mungu, zinakupeleka mbali na Mungu. Inawezekana ulikuwa Mungu anazungumza na wewe kwa ndoto mara nyingi. Anaweza akawa anazungumza na wewe labda fanya kitu fulani, anaweza kuzungumza na wewe labda muombee mtumishi fulani, anaweza akaongea na wewe labda ombea ibada, anaweza akaongea na wewe labda fanya kitu fulani. Ulikuwa unapata ndoto za namna hiyo, lakini sasa hivi haupati ndoto za namna hiyo, na zinapokuja ndoto hazikuleti karibu na Mungu, zinakupeleka mbali na Mungu. Kumbuka Yesu alisema jambo hili la kwanza, unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, lakini amri ya pili, wapende jirani zako kama nafsi yako mwenyewe.
Sasa ndoto unazozipata zinakujengea uadui na watu wanaokuzunguka. Hazikuleti karibu na Mungu, zinakupeleka mbali na Mungu. Hiyo ni dalili. Ukiona hivyo vitu hauvipati, anza kujua ya kwamba Mungu ameacha kukutumia au anategemea kuacha kukutumia na roho zingine zinaingia ndani yako. Ni dalili kubwa. Ni dalili kubwa, na usifanyie masiara hata kidogo. Nne, ulikuwa unatumika katika kanisa na huduma mbalimbali, lakini sasa huo muda wa kutumika hauna. Lakini pia unajishangaa. Pointi ya pili hapo hapo nyuma yake. Lakini pia unajishangaa ulikuwa unatumikaje huko nyuma. Yaani pamoja na kwamba umeacha kutumika kanisani, umeacha kutumika kwenye huduma mbalimbali, uko peke yako na maisha yako na vitu vyako, lakini pia unajishangaa ulitoaje muda wako kwa ajili ya Mungu. Unajishangaa. Inawezekana baada ulikuwa unaona kama Mungu unakwenda naye, sababu inachukua muda na inachukua mafundisho kujua kwamba hapa sasa niko peke yangu, hapa niko peke yangu, lazima nijipange. Inachukua muda. Sasa unakuta unajishangaa, hivi ilikuwaje? Ni mimi kweli nilikuwa nafanya hivi vitu? Unaanza kujiuliza, unaanza hapo jue roho tena sio kumwacha Mungu, hapo ni roho mbaya, yani iko kama ninaweza kusema inapiga hodi saa yoyote inaweza ikaingia, kwa sababu unataka kuregret hata muda ambao ulitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Namba tano, ulikuwa mstari wa mbele kuipeleka kazi ya Mungu mbele kwa njia ya sadaka, mafungu ya 10, lakini kwa sasa huo mzigo hauna tena. Una mzigo wa kuipeleka kazi ya Mungu mbele, na hiyo hali haikupi shida. Unaona tu niko sawa tu. Warumi 10:13 mpaka 15 inazungumzia juu ya kupeleka injili mbele. Nasema watu watahubiriwaje pasipo mhubiri? Watahubirije wasipopelekwa? Watafanyaje? Kuna mlolongo mzima pale wa jinsi ya kutenda kazi ya Mungu. Kuna watu ambao kazi yao ni kupeleka kwa njia ya pesa zao. Kuna watu ambao wenyewe wanakwenda mstari wa mbele. Kuna watu ambao wanatumika kwenye maeneo mbalimbali ya kuipeleka injili mbele. Lakini sasa huo mzigo umeondoka na huoni kama ni tatizo. Yaani unaona kama ni sawa. Na mara nyingine unaanza kujuta. Nimepoteza hela zangu nyingi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimepoteza hela zangu nyingi sana kwa ajili ya kanisa. Unaanza kujuta. Sasa hiyo ni kiashiria kikubwa sana. Sio tu kwamba Mungu ameacha kufanya kazi na wewe, lakini ni kiashiria kwamba kuna roho ambazo zinakunyemelea na anytime zinaweza zikakuvamia. Nataka uwe macho. Nataka uwe macho. Sita, ulikuwa una struggle kuficha baadhi ya vitu. Ulikuwa una struggle kuficha baadhi ya vitu kwa sababu ulikuwa unaona sio vizuri watu kuvijua. Ulikuwa unavificha. Ulikuwa labda unafanya kitu fulani lakini unaficha kidogo. Unafanya kitu fulani lakini unaficha kidogo. Lakini sasa haufichi tena. Unaona kwamba ni kitu cha kawaida. Unafanya kwa uwazi. Ilikuwa pengine ukiona mchungaji anakuja, ama ulikuwa unakunywa kapombe kako, unakaficha hata chini ya meza. Siku hizi haufichi hata chini ya meza tena. Unaweka tu hapo juu ya meza, mchungaji anakuja, naona unapiga tu hapo, huna hofu kabisa. Una hofu. Afadhali ukiweka chini ya meza, Mungu anaona angalau huyu jamaa ana hofu kidogo, anajitahidi, anapambana, anaficha angalau hiki kitu isionekane, anaweka huko chini ya meza.
Mara nyingine anajaribu hata kujaribu kuinama, kama anachukua kitu anafunika huko, anatoa, anakwenda kuficha huko mbali. Lakini sasa huoni tatizo. Sasa hivyo unaona ni sawa, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa siri unaona sasa ni sawa. Hiyo ni dalili mbaya sana ya kwamba Mungu ameacha kukutumia au roho mbaya zinaingia ndani yako. Kwa sababu katika safari kwenda na kutembea na Mungu, watu wanastruggle katika maeneo mbalimbali, lakini Mungu anatushika mikono kwa sababu anaona tunajitahidi, anatushika mkono, anatutia nguvu, anatusaidia. Lakini unapofika mahali sasa unajiachia, hauoni hofu, hauoni shida, hauoni tatizo, ujue hiyo ni dalili mbaya sana, ni dalili mbaya sana. Ya saba, unajitenga na watu wa kanisa na kuanza kushikamana na watu wa dunia. Lakini unaposhikamana na watu wa dunia, lakini unageuka, unakuwa mwiba kwa kanisa au kwa huduma. Unaanza kulisema kanisa, unaanza kuisema huduma, unaanza kuwasema watumishi wa Mungu. Umeshikamana na dunia, lakini pia wale kule nyumbani unawashambulia. Biblia inasema katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3, jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ukisoma Mathayo 12:46 mpaka 50, Yesu anakuambia ndugu ni kina nani? Yesu anasema ndugu zangu ni hawa tunaokaa nao, wanasikiza maneno yangu, hawa ndio ndugu zangu, ndio baba zangu, ndio mama yangu. Yesu anasema hivyo. Sasa wewe ni ndugu, tulikuwa tumekaa kwa pamoja, kwa furaha, kwa shangwe, kwa kila kitu, lakini unageuka sasa, unakwenda upande wa adui. Unapokwenda katikati ya watu ambao hawajamjua Yesu, alafu unawashambulia watu wanaomjua Yesu, basi umeingia kwenye kambi ya adui. Unaweza kwenda kule kakaa kimya kimya, akikuuliza mambo ya huku unasema jamani, ni mambo ya huko, msiniulize, tuongee mambo ya kwetu huku huku. Lakini wewe ndio unaanza kuchambua moja moja, yule ni hivi, yule ni hivi, yule ni hivi, yule ni hivi, unatoa siri zote kwa adui. Hiyo ni dalili mbaya sana. Ukiona hicho kitu kimeanza kwako, basi ujue ni dalili mbaya sana, na mwisho wake ni mbaya. Sasa jinsi gani ya kukabiliana na matatizo ya namna hii? Kuna mistari miwili nitakwenda kusomea jinsi gani ya kukabiliana. Umejigundua uko katika mazingira ya namna hiyo, umejigundua sasa vitu ambavyo vilikuwa kwako unaviona chukizo, sasa unaona ni vitu vya kawaida, havikupi shida. Nimekutajia baadhi. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Ufunuo 2. Ufunuo 2 mstari wa 4 na wa 5, lakini unaweza ukaandika 1 mpaka 5, nitasoma mstari wa 4 mpaka wa 5. Yesu anasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Sasa inawezekana umeangukia kwenye mambo haya ambayo nimeyataja na mengine ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia kuyajua. Yesu amesema ana jibu lake. Kuna mambo machache, nayo mambo machache yamkini ndio yanakufanya unaingia kwenye Bible study siku ya leo. Katika machache yaliyobakia, katika mambo machache yaliyobakia ndio unaweza hata ukaongea na wapendwa wawili watatu. Anaangalia kuna vitu vipo, anasema sasa, angalia wapi ulipoanguka, wapi ulipokosea, wapi ulipokengeuka, ukatubu. Na anakwambia kabisa katika mstari wa 4 ya kwamba umeusahau upendo wako wa kwanza. Ulikuwa na upendo na mambo ya Mungu, ulikuwa na upendo na Mungu, ulikuwa na upendo na kazi yake, ulikuwa na upendo katika maeneo mbalimbali, lakini ule upendo sasa umeondoka. Anakwambia angalia, angalia upendo wako wa kwanza.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako ya kuwa huna jina la kuwa hai, nawe umekufa. Unaona, unaweza kuwa na jina liko hai, wala kuona bado ni mpendwa, bado tunakwenda mbinguni pamoja, lakini anasema umekufa, umekufa. Roho wa Mungu ameondoka. Ndio unaweza ukafanya baadhi ya vitu ukaona kama unafanya vitu vya kawaida, na watu wakikuona wanakuona kama mtu wa kawaida, lakini Yesu akikuangalia anasema umekufa. Alafu anasema mstari wa pili, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Mambo yamesalia, atakesha yaimarisha yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Pendwa unanisikiliza, wakati nakwenda kumalizia haya maelezo machache, Biblia inasema uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ambavyo umepokea, jinsi ambavyo umejifunza habari za Mungu, jinsi ambavyo umekuwa ukitembea na Mungu kwa nyakati mbalimbali. Kumbuka hizo nyakati ambazo ulikuwa unatembea na Mungu, nyakati ambazo watu walikuwa wanakupigia simu na kukuuliza maswali, ndugu, naomba unisaidie hapa. Sasa hivi yamkini huoni mtu akikupigia simu kukuuliza hizo habari. Pengine watu walikuwa wanakupigia simu, hey, naomba mpendwa uniombee. Unashangaa watu kwa nini siku hizi hawanipigii simu kuniambia tuombe pamoja. Unaona watu ambao walikuwa yamkini wako mstari wa mbele kukufuatilia na kukuuliza mambo mbalimbali ya kiroho, lakini sasa hivi unaona kama wamekatwa kabisa, hawapo. Kumbuka hizo nyakati. Alafu Yesu anasema uyatengeneze hayo kwa sababu yako yaliyosalia, na anasema tusipokaa na kujipanga atayaondoa yote. Sasa hiyo ni point namba 1 ambayo nimeizungumza siku ya leo, na kama nilivyosema, siku ambayo itatokea bahati mbaya ubiri yote akutokea, basi nitakuja kuendelea na vipengele vingine, lakini leo niishie hapo, nirudishe kipindi kwa viongozi wetu kwa ajili ya maswali na majibu. Karibuni watumishi.
Wow. Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa somo hili kwa kweli zuri na la kusisimua. Sasa naanza kupata wasiwasi wa vitu viwili. Naanza kuona kwamba kuna walimu watakuwa wanaogopa kuja kufundisha Bible study, watataka uendelee tu. And then kingine nafikiri tunaweza tukawachanganya wanaumoja, wakisikia kwamba tuna mwalimu kutoka kama ulivyosema Tanzania anafundisha, watapiga sala mambo yaende kinyume ili asiwepo uweze kuja kufundisha hii kipindi katika sehemu ya pili. Kwa hiyo kuepusha yote hayo, nafikiri dawati litakaa, tutaangalia ratiba yetu kuona sehemu vipi ambavyo utapata nafasi ya kuja kumalizia kipindi, japo kwa kama unafahamu kutokana na ratiba itakuwa siku za mbele kidogo. Walimu wameshajipanga wengi tu katika vipindi vinavyokuja. Lakini Bible study hii pamoja na kwamba kama alivyosema mwalimu kwamba somo halijaisha, kuna mengi ambayo tumeweza kujisikia, tumeweza kusoma kitabu Biblia kwa muda wote huu, lakini nafahamu huwezi kufundishwa mambo 7, huwezi kupewa mistari ya Biblia zaidi ya 10 na ukabaki huna swali. Hilo si sahihi. Sasa hebu tuingie katika maswali na majibu. Angalia simu yako, usiogope. Usiogope kuwa mtu wa kwanza, usiogope kuuliza swali lolote. Huu ni kipindi maalum kabisa ambacho unapata nafasi hiyo ya kipekee kuweza kufanya hivyo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute.
Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama kawaida tutampa dakika 1 ya upendeleo, ataweza kujibu kwa dakika 3 ama kuchangia kwa dakika 3. Karibuni, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 ndio tunaanza hivyo, star 6. Nenda kutoka katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kuweza kuuliza swali lako ama kuchangia. Karibuni. Karibuni, karibuni. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibuni, karibuni, mwenye swali ama mwenye changizo. Nina imani kwamba nasikika vizuri. Tupo zaidi ya watu 80 kwa hivi sasa. Labda sisikiki mimi vizuri. Studio wenzangu mnaweza mkaconfirm nasikika vizuri?
Unasikika vizuri
Amen, amen,
Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri Brother Allen huyu kutoka Houston.
Yeah. Mimi nilikuwa na swali moja kwamba mtumishi alivyosema kwamba aliongea na mgeni wake akamwambia kwamba kuna watumishi wengi wameenda wanakula bila kukiombea chakula. Je, ikionekana hivyo kwa watumishi hao inamaanisha kwamba Mungu amekwisha waacha au bado kidogo?
Swali zuri sana. Sana sana Brother Allen. Kama kawaida Bible Study, kabla ya yule mwalimu anafundisha hajaingia kwenye swali, tunatoa nafasi kwa mtu kujaribisha kulichangia hilo swali. Angalia simu yako la nyota nambari 6. Swali zuri kabisa kutoka Brother Allen. Je, kana mtumishi anaingia na bugia tu hasare, ni dalili Mungu ameshamwacha ama ndio hiyo katika jitia, katika mwendo kumwacha? Mtu yote karibu. Haya, mchungaji Absalom karibu.
amen. Swali zuri la Mr. Alan. Inachukua muda mpaka Mungu kukuacha, inachukua muda kwa sababu anakuwa ameinvest sana juu yako. Lakini kama nilivyosema, hizo ni dalili, mambo ambayo ulikuwa unaona ni ya kuchukulia uzito kabisa, kuombea chakula, kuomba unapoingia kwenye gari, kuomba unavyoingia kulala, unaanza kuona sasa ni vitu vya kawaida, havikubozi tena. Usipoombea chakula, usipoomba unapoingia kwenye gari, unaona ni vitu vya kawaida. Hizo ni dalili, ni dalili, lakini bado Mungu hajakuacha. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kusikiliza mafundisho kama haya, unajiona kama kuna dalili ya namna hiyo, ndio unasema, hapa sasa ngoja nijipange, kumbe hizi ni dalili zenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Narudi kwako Brother Allen pale H-Town, tupo pamoja, tuko sawa?
Tuko sawa. Amen, amen.
Amen. Sana sana. Mchungaji, kuna swali limeingia studio hapa. Muuliza swali ameandika kwa kirefu tu, lakini ajaribisha kuparaphrase nilichopata katika hicho alichokiandika. Amesema ama ameuliza, je, aliyelogwa na anapita katika mapito, je, huyo ameachwa ama amelogwa? Nafikiri huyu mzazi anataka kujua kama kweli kuna kulogwa ama not. Nafikiri ndio kona yake ilipokaa huko, kwamba je, huyu mtu amelogwa ndivyo alivyo ama ameachwa na watu wanafikiri kwamba kalogwa.
Labda ni paraphrase hivyo, na muuliza swali kama nimekumisrepresent unaweza ukaandika, iko kazini hawezi kuongea, unaweza ukalirudishia. Okay, amenipa alama kidole gumba kwamba kubaliana na mimi. Kwa hiyo labda sasa niliweke tena upya kwa mchungaji. Je, kuna kulogwa kwamba mtu amelogwa ndio maana tunamuona mtumishi mambo yake haeleweki, ama haeleweki kwa maana Mungu amemwacha na sisi tunaamini kwamba amelogwa? Karibu katika hilo swali.
Amen. Kuna mtu anaweza akachangia hapo kabla sijatoa maoni yangu?
Kumbuka utabonyeza alama ya nyota nambari 6 kujitoa katika mute kwanza, jitambulisha kwa jina la kwanza, tukupa dakika 3 kujaribisha hilo swali ama kuchangia katika hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu dada Sofia.
Amen. Mimi sihitaji kujibu, nilikuwa nataka labda hilo swali kama alifafanue kidogo. Anasema unamwona mtumishi mambo yake hayaeleweki, mambo gani? Kimwili, kiroho? Labda alifafanue vizuri, hata watu wanapolijibu wanajua jinsi gani ya kujibia.
Amen.
Amen.
Amen. Muuliza swali, nafikiri unatusikia katika line, aidha unaweza ukafungua line ama naona na type. Mpe sekunde chache hapa. Anasema hana maadili. Okay, anaandika tena. Aha, anasema hana maadili ya Kikristo. Amekuwa mlevi, amekuwa mlevi. Okay. Anaendelea kuandika. Oh, anasema na hayo tu. Okay, kwa hiyo anasema kwamba hana maadili ya Kikristo, amekuwa mlevi. Sasa sidhani kama swali lake amekaa katika ulevi peke yake ama not, kwa sababu mwanzoni alikuwa amezungumza kwamba kana paraphrase hapo, kwamba anakuwa haeleweki. Aidha sisi tunafikiri amelogwa ama ndio Mungu amemwacha. Amen. Karibu.
Kuna mtu akuchangia hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu Mchungaji Mangesho.
Amen. Nashukuru sana viongozi wetu wa Bible Study jioni hii ya leo, kazi yenu ni njema sana. Pia ni mshukuru sana mchungaji kwa somo zuri sana, na kwa kweli amefundisha vizuri. In fact, kwa anafundisha nikaa nimeanza hata mimi kujichunguza, na nikaona kama Roho wa Mungu na ninyoshea kidole mimi nikwambie, unasikia hapo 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 kidogo umesinzia katika hilo eneo, hapo umerudi nyuma, hapo unahitaji kuamka tena. Kwa hiyo kwa kweli hilo somo ni la kwangu kabisa yani. Kwa hiyo nirudi kwenye swali la ndugu kwamba kama nadhani kama nimemwelewa ni kwamba mtu ambaye amelewa mambo yake hali yake yako ovyo, anauliza kama mtu amelogwa, si ndio?
Yes, sasa sisi tunamuona kwamba amelogwa. Je, ni kwamba amelogwa ama ni Mungu amemwacha na sisi tunaona kama amelogwa? Na anasema alikuwa mtumishi. Natamani kama angesema alikuwa mchungaji, ungesema mtu ambaye alikuwa mtumishi, sasa hivi mambo yake yamekuwa ya ovyo ovyo.
Okay. Kwa labda niseme kwanza, but amelenga kuhusu watumishi. Jambo la kwanza ningependa tuelewe ni kwamba watumishi at the end of the day ni wanadamu kama mimi na wewe. Madhaifu na mapungufu ambayo watumishi wa Mungu walio nayo ni almost the same, even though sio kisingizio cha wao kuishi maisha ambayo yampendezi Mungu. As a matter of fact, watumishi wanatakiwa waishi maisha ya higher standard kuliko watu wengine, kwa sababu wanatakiwa kuwa mfano kwa kile wanachokifundisha. Kumbuka Paulo anasema kwamba nifuateni mimi kama navyomfuata Kristo. Kwa hiyo inapofika wakati mtumishi wa Mungu anakuwa amerudi nyuma katika makusudi ya Mungu au ameacha kumtumikia Mungu na kuingia katika dhambi, kuna sababu nyingi sana, lakini mojawapo ambazo mimi nimekutana nao au nimeweza kuona ni unakuta watu wengine wanachoka, Wanachoka katika huduma, wanakata tamaa, wanajikuta wanarudi katika mambo ya dhambi, au wanaacha kumtumikia Mungu. Wengine unakuta tu kama mchungaji alivyofundisha vizuri, kuna kitu kinaitwa pride. Unakuta labda Mungu anamtumia, anafika wakati anaanza kujisikia labda ni yeye, amrudishie Mungu sifa na utukufu, na kidogo kidogo anaanza kurudi nyuma na kuingia katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sababu nyingine inaweza ikawa tu ni kwamba yes, yeye labda kama ni mtumishi lakini hajawa grounded katika neno vizuri, kwa unakuta majaribu yanapokuja na nini, inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuanguka. Sasa basi, kurudi katika eneo lile swala kama amelogwa au kutokulogwa, kwa upande wangu mimi, na niko tayari kurekebishwa kama nitakuwa nimekosea, ninaona kama ni ngumu sana kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana Roho Mtakatifu kuwezwa kulogwa, au hiyo roho ya kwamba ni mtu amemtupia majini, amemtupia mapepo akalogwa. Mtu anaweza akafungua mlango katika maisha yake, hizo roho zikamwingia, zikamchafua, zikamfanya act kama anavyo act, lakini sidhani kama atakuwa amelogwa. Kumbuka, the end of the day, hata kama ni mtumishi wa Mungu na kweli kama Mungu alimuita, lakini kuna wengine ni watumishi wa Mungu lakini sio watumishi wa Mungu, wako pale kwa ajili ya faida yao au kujenga majina yao. Lakini kama ni kweli Mungu alimuita na somehow akaiacha njia ya Mungu, akampa shetani nafasi katika maisha yake, akajikuta amerudi katika dhambi, mimi naamini kwamba ule wito wa Mungu bado uko pale, ile call na Mungu bado iko pale, na Mungu atajaribu kila njia kujaribu kumrestore. Mungu anaweza akatumia adhabu, anaweza akatumia labda kumwaibisha na fulani hivi aweze kurudi. Yani kuna njia nyingi sana, unaona, unless imefika wakati yule mtu shingo yake imekuwa ni ngumu sana, then Roho wa Mungu ana give up. Ndio kama Paulo alikuwa anasema kwamba huyo mwacheni tu shetani amshughulikie kwanza, labda atarudi baadaye. Kwa hiyo kwa upeo wangu mdogo nadhani nimeweza angalau kujibu hapo. Nashukuru sana. Amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kwa jibu zuri kabisa hilo.
Amen.
Na wakati unazungumza hivyo, kuna mtumishi mwingine naye alikuwa amenitumia message pembeni. Yeye anasema kwamba hakuna kulogwa. Kulogwa is a state of mind. Wewe kama ni Mkristo hutaki kuamini kwamba kuna kulogwa. Amesema ni maoni yake, basi nimeweza kuongeza hapo katika alichozungumza Mchungaji Mangesho. Nikaribishe mtu mwingine kabla sijamuita mchungaji, kama kuna mtu mwingine haja kujaribisha hapo. Paraphrase tu ni kwamba mtumishi mmoja alikuwa yuko safi kidini kama tunavyofahamu, lakini kwa hivi sasa mambo yake tunavyo observe ni kwamba hayako tena katika nguvu ile ama sifa ile ya utumishi. Amekuwa mlevi na mambo mengine ambayo hayaeleweki. Sasa kuna ambao wanasema kwamba labda amelogwa huyu, lakini kuna wengine wanasema kutokana na somo la leo labda hajalogwa, ni kwamba tu Mungu ameacha kumtumia.
Yesu asifiwe
Dada Lois, amen, amen, karibu.
sana. Asante, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji, amefundisha somo zuri kabisa. Linagusa mioyo ya wote watumishi tunaomtumikia Mungu, ambao tumekubali kuifanya kazi ya Mungu kama vile ambavyo amechangia mchungaji Mangesho. Mi nataka niongezee kidogo kwamba ukisoma kwenye ile Hesabu 23 mstari wa 23 kama sijakosea, ninasema kwamba hakuna mchawi katika nyumba ya Israeli wala hakuna mganga katika nyumba ya Yakobo. Kwamba ukisimama kwa imani Mungu hawezi kukuacha, ila changamoto lazima ziwepo. Unajua tunaanguka kutegemea na jinsi ambavyo tunavyoishi katika tulivyojiungamanisha na Bwana Yesu katika maisha yetu, kwa sababu Katika kitabu kile cha
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru Mungu, tunakuinua kwa wema na fadhili zako Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa wema na uaminifu.
Asante Mungu kwa kutenda, kwa kufanya katika nchi ya Marekani, katika state yangu ya Florida, Mungu, kwenye kaunti zake,
Asante kwa miezi 6 ambayo umetembea na sisi Bwana, miezi 6 ambayo umejitukuza, tumeona ukisimamisha roho ya abortion, tumeona
Kubariki Mungu
mitaa yake.
ukisimamisha roho ya LGBT, tumeona ukisimamisha roho ya gun violence,
Baba, ninakushukuru, ninakuinua.
Baba, katika jina
tumekuona
Asante Baba yetu kwa
la Yesu
ukisimamisha roho
sababu unaweza,
tunakushukuru wewe Mungu,
aliyetokupata
unatosha peke yako.
tunasema asante Baba
makaratasi, tumeona
Umetukumbuka Bwana,
kwa makuu ambayo umetutendea
ukisimamisha hali ya
umetusikia Mungu,
Baba
drugs.
umefanya Baba.
Baba,
Tuseme nini?
katika maombi yetu ya outreach
tunakushukuru, umepokea sifa,
Tunakuja mbele zako
katika state
pokea
Yesu,
ya New Jersey
heshima, pokea utukufu
tuseme nini?
Baba na ndani ya taifa la
kwa yote uliotenda na unaendelea
Tunanyenyekea
Amerika.
kutenda kwa mkono wako
katika uweza na
Tunakushukuru
wenye
nguvu zako
wewe
nguvu,
Baba.
Mungu kwa
Tunatangaza
katika jina
kutujibu.
katika
la Yesu Kristo mwana wa Mungu
Tunasema asante
ulimwengu wa roho, hakuna
aliye hai.
Baba, asante Jehova,
Tunalibariki na tunalishukuru neno lako Bwana,
utoaji mimba kwenye state yangu Shoga,
asante Mungu
kazi ulioianza Bwana utaileta katikati, utakwenda kuimaliza, kwa sababu ni Mungu ambaye ukianza unamaliza, katika jina la
hakuna mauaji ya silaha, hakuna uharibifu wowote utakaosimama kinyume na Mungu Baba ukafanikiwa.
ambayo
Yesu, wewe ni
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tumeleta kwako, ambayo tunajua kabisa
Mungu, wewe ni Alfa Bwana.
Mfalme Mungu,
Endelea kufanya
umetujibu
makofi yako yote
mambo makubwa Bwana,
hata kama kwa macho ya wanadamu
katika jina
wakumbuke
hatujayaona, lakini Mungu wa
la Yesu
Mungu watu wa Florida,
mbinguni tunajua
Bwana
waangalie Baba,
umetenda,
katika jina la
wapiganie, tetea Bwana
umetenda, umetenda katika
Yesu Kristo aliye hai.
vijana wetu,
jina la Yesu.
Baba,
tetea Mungu nchi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba wa mbinguni tunasema asante Mungu, asante Jehova, kwani tunakushukuru kwa kila jambo, nasi Baba
Nimeomba na kuamini, amen.
Tuongoza kwenye maombi, sheria
tunakushukuru katika jina la Yesu, amen.
katibu mwenyekiti kutuongoza katika jina la Yesu na kushukuru.
Amen, amen, amen.
Amen.
Naam, sana Lois, naomba niendelee na wewe hapo.
Hiyo na mimi Mungu awabariki. Nilisema kutoka ni Hesabu 23 mstari wa 23 ambayo inasema kwamba hakuna mchawi wala mganga katika nyumba ya Yakobo. Sasa nikataka kusema kwenye Timotheo ile ya pili, kuna Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 14 hadi wa 17. Mtu anaweza kusoma tu kwa wakati wake, kwamba nitasoma mstari mmoja wa 14 wa 15, nasema kwamba wakumbushe mambo haya ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali kuwaharibu wasikiao. Mstari wa 15 unasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Sasa inapokuja changamoto pamoja na hayo yote, kama umejiungamanisha na Mungu, hata kama kuna jaribu la kukatwa kichwa, wewe utasimama tu na Mungu, hutafikiria labda nimelogwa au utafikiria nini, kwa sababu wewe uliye naye ndani yako ni mkuu sana. Kitu kinacholeta shida, kwa sababu tunakwenda kimwili. Nafikiri mtakumbuka lile somo la mtumishi wa Mungu Valence, pamoja na kuwa mimi sikuwepo, nilisafiri kwenda kwenye mkutano, lakini nilisikiliza ile rekodi kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni Roho Mtakatifu peke yake, lakini ukiingiza mwili, unajua fikira ikiharibu nafsi ndio inaiharibu nafsi, alafu nafsi ndio inayotusababisha tutende dhambi. Lakini ikiwa rohoni ukamtegemea Mungu, siku tukamlilia, hata kama changamoto zipo. Mimi nimeishi maisha na baba yangu akinifundisha neno la Mungu, amepata changamoto, wanamwambia utakaliaga tu mambo ya dini, lakini alisimama siku zote, akasimama na Mungu, alimlilia Mungu akisema kwamba hakuna ambalo linaweza kuto kutendeka kama ukimjua Mungu. Lazima utakutana na changamoto, lakini ukisimama kwa imani, Mungu siku moja tu atakutetea. Lakini sasa unakuta wakati mwingine mwili unatuvaa, si kama mwili, hata mimi mwenyewe hapa mwili unaweza kunivaa nikasingizia labda kuna mtu amesema haya amesema haya, lakini maneno ya Mungu yamesema kama wewe jitahidi kujiungamanisha na Roho wa Mungu, hakuna sababu ya kutahayari, kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini tunapaswa tu kumtegemea Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Shetani anatafuta kile ulichonacho ndani yako ili uweze kumwacha, na ndio maana unakuta sasa umeachwa, hujajua kwamba umefanya nini, lakini ukichunguza mwenendo wako kabisa utajua kabisa kwamba kuna sehemu ambapo umemwacha Mungu, na ndio maana unakuta tunaanguka, tunaanza kusingizia, oh, imekuwaje mtumishi, imekuwaje? Lakini sisi wote tunamtumikia Mungu, tunatakiwa tulivae koti la Bwana Yesu na damu yake ili tupate ushindi. Haleluya! Mungu awabariki sana.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen.
Sana sana da Lois kwa changizo zuri kabisa hilo. Sasa nafikiri niko tayari kumkaribisha baba mchungaji Absalom, na kama kawaida basi, baada ya kuzungumza, kumbuka kubonyeza tena ile mute katika simu yako ili tuweze kuwa vizuri. *6 katika simu yako ili tuweze kukaa vizuri. Karibu mchungaji.
Amen. Basi mi nimshukuru Mungu kwa watendakazi waliotangulia kuchangia hapo. Labda nirudi hapo hapo kulingana na somo letu. Tumeangalia habari ya Sauli, jinsi ambavyo aliacha kumsikiliza Mungu na jinsi ambavyo Mungu aliachana naye. Mungu kwenye hichi kipengele cha kwanza ambacho nimekizungumza leo, kama ulikuwa unatumiwa na Mungu na akakuonya akakuonya akakuonya, huwa anaachana nawe hapo. Lakini atazungumza kama nilivyosema, inachukua muda Mungu kuamua kumwachia mtu, inachukua muda, hamwachii kirahisi, kwa sababu ameinvest, kwa atatumia njia mbalimbali kuhakikisha anamweka kwenye line. Lakini huyu ni yule mtumishi ambaye kweli alikuwa anatembea na Mungu. Sasa unaweza kukuta mtumishi kwa nje alikuwa anaonekana anatembea na Mungu, lakini hajawahi kutembea na Mungu. Lakini kwa nje watu wanapomwona wanaona huyu anatembea na Mungu, lakini kumbe hajawahi kutembea na Mungu. Sasa vile vitu ambavyo pengine alikuwa anavifanya kwa siri, sasa vikija kufanyika kwa wazi, watu ndo wanaona labda huyu amekengeuka, lakini kumbe alishakengeuka. Kama nilivyosema, unaanza kufanya vitu kwa siri, lakini baadaye sasa unaondoa ile hofu, inaondoka, unaanza kuvifanya wazi. Sasa tukija kufundisha kipengele kingine, je, Mungu amewahi kukutumia? Tutapata majibu ya namna hiyo. Je, Mungu anaweza kukutumia tena? Tutapata majibu ya namna hiyo, na wapi Mungu anataka kukutumia. Lakini niseme kwa mtu ambaye ameokoka, kwa mtu ambaye ni Mkristo, ambaye hata akiamka anasali ile sala ya Bwana, hata kama hajui kusali sala nyingine, lakini anasali sala ya Bwana asubuhi, akilala anasali sala ya Bwana, hakuna mchawi anaweza akamsogelea. Lakini ukikaa huko nje tu unakula bila kuomba, unakula bila kufanya nini, wachawi watakupiga, watakugaragaza vibaya sana. Kumbuka kwamba Musa alitoa nyoka wake na wachawi wa Misri walitoa nyoka zao, na hao wachawi bado wapo na wanaloga watu. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, kama alivyosema Pastor Mangesho na kama alivyosema dada Lois, ukiwa ndani ya Yesu hakuna uchawi unaweza kusimama mbele yako hata siku moja, unless umetoka kwenye mstari. Na mara nyingi sasa mtu akisema amelogwa, mara nyingi mtu akisema amelogwa, unakuta kuna element fulani fulani alienda labda kuulizia mahali au kwa manabii feki, akaenda kuulizia uliza, akaambia amelogwa. Kuna element somewhere, au alienda kwa mganga akaulizia, akaambiwa amelogwa. Lakini ukweli, ukiwa ndani ya Yesu hakuna uchawi wowote unaweza ukasimama mbele yako. Labda kwa kumaliza hicho kipengele hapo, unless utakaponita kwa ajili ya kufunga.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Namuuliza swali pale ulipo, nafikiri kwamba umeweza kupata majibu ya kutosha. Na kwa sababu ya muda basi naomba nitie nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi sana kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kutufundisha somo hili zuri kubwa pana, na nafikiri tutakubaliana tu kwamba itabidi tutafute nafasi ili tuweze kupata yale matatu makubwa ambayo tumeyakosa. Kumbuka kwamba alisema kwamba kuna mambo manne makubwa kujiuliza. Leo tulisimama katika sehemu ya jambo lile la kwanza, na hata hilo peke yake lilikuwa na mambo mengine 7 chini yake. Kwa hivyo utaona kwamba ni somo pana, somo kubwa. Utapata nafasi kupata recording, kusikiza kipindi hiki, kuweza kujiweka vizuri kabisa. Dawati, napenda kuchukua nafasi kushukuru vile wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wale ambao walipata nafasi kuingia hewani kuuliza ama kuchangia swali. Brother Allen kutoka pale Houston, Texas, dada Sofia kwa mfafanizo pale, mchungaji wa Mungu mchungaji Mangesho kujibu ile swali, pamoja na dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, na yule ambaye alikuwa ameuliza swali pembeni, jina Kapuni, ambaye yuko pale kazini. Naam, sasa nakukaribisha kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasuwa kwa nasaha na kuweza kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Basi mimi nichukue nafasi hii tena kushukuru dawati zima la Bible Study kwa kazi yenu kubwa na nzuri ambayo mnaifanya, na Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen.
Jambo la pili labda la kutangaza, tutakuwa na maombi saa 3:30 ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Wivini kupata mtoto wake. Kwa hiyo ukiweza kujiunga kwenye namba prayer line itakuwa ni vizuri. Lakini kwa watu wengine ambao watakuwa North Carolina kesho na kesho kutwa kwa ajili ya tamasha la uimbaji, basi nitakuwepo huko pamoja na mama mchungaji na baadhi ya watu kutoka Dallas. Kwa hiyo tukikutana huko, basi tuweze kusalimiana na tuweze kujua wote tunakwenda kwa ajili ya kusimama na mtendakazi mwenzetu dada Anna Mtaji ambaye amekuwa na tamasha kubwa sana pale. Na kama ulikuwa hujapanga kuja na huko maeneo ya karibu na pale, basi itie moyo kuja ili tupate nafasi ya kuonana ana kwa ana na kutiana moyo katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Basi niende kutoa baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.